Most of the time kinachotunyima nguvu ni kufikiria ya kwamba niko peke yangu, so I cannot make a change. But I want to tell you today, you can make a great change when you decide to do what is right with your mind intact. Lakini kuna makosa moja kubwa sana of omission. Kusema hautafanya juu hata ukifanya hakuna change utamake. Wewe fanya, heri kukose kukuwa na change. And I'm talking this driving to the reality that inatuface. It is so unfortunate that wakati mwingi nikisikiza watu wakicomplain about bad governance, bad government, ukikaa vizuri usikize, watu wengi ambao hucomplain, and I'm talking this having facts about it. Watu wengi ambao hucomplain, watashinda wakicomplain, ni wale watu wameajiriwa na serikali. Hao ndio utawapata kwa mstari wa mbele wakicomplain wanafinyiliwa, na wale watu wako, let's say, middle class, mtu ako na kashop kake, mtu ako na biashara yake, anaendelea hana like anaendelea tu ako na biashara yake on set. Hao watu ndio hucomplain sana whenever government ama bad governance is happening. But I'm here to tell you the truth. Hao watu hawafai kucomplain. In fact, mnafaa mnyamaze. Tukifinywa as a country, nyinyi mnafaa mnyamaze. Those people who are employed na watu wenye wako na biashara zao. Why am I saying this? Siku ya uchaguzi, hawa watu utawapata wanangoja kesho yake kuanza kuanalyze the results, but hawakutokea kuchaguana. Mtu anasema siwezi acha kazi yangu niende nikachaguane, na wako na justifications ambazo they do not make sense, which even poses questions to me ya kwamba hawa watu na wanafanya kazi, wengine wako na kazi zao, why don't they think without the box? Unapata yule mtu unafikiria ndiye anafaa kutake part, huyo hata hayuko hapo. Okay? Now, they have been doing that for a long time. 2027 is coming. They have instincts zinamwambia chaguana, you may make a difference. But do you know what they are using now to justify why they won't go to vote? Ati uchaguzi, kura zitaibiwa tu. That's what you are justifying. Enda uchaguane, iibiwe yako ikiwa hapo ukiwa umeshachaguana. But ukisema itaibiwa, in the real sense si ati ni juu itaibiwa, ni juu hutaki kutoka kwenda kuchaguana. Gen Z wenye wamekuwa kwa mstari wa mbele protesting and demonstrating for their rights, if they will not come out in numbers to vote, msilie for whatever will happen with the incoming government. Hata hufai kuongea. Hiyo kura yako will make a difference. Hiyo vote yako moja ita make a big difference. Ikihesabiwa hivi, si watahesabu moja moja. Remember, hawatachukua 10 wanahesabu at 10, 20. Wanahesabu moja moja. So meaning your one vote iko na maana kubwa sana. Chukua kura, kuwa nayo, na hiyo siku ikifika, enda uchague. Take your time that day. Kuna wengine wakisema kwamba kura zitaibiwa, wengine wana justify ati siwezi amka mapema kwenda kutafutia mwanaume mwingine kazi. My friend, basi kukiharibika usianze kuongea. Yule mtu hajui what happened in 2007 ndiye anaendelea kurant some weird words without considering what exactly happened. Now, we can say whatever politicians are doing, tuseme ni politics. But maisha ya watu wenye walikufa, is that still politics? So let's think without the box na tuchukue kura, let's have it. Hiyo ndio kitu unaweza jihami nayo.
Na hiyo ndio kitu inaweza kusaidia voice yako kusikika.